Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tunaposherehekea sherehe ya Pentekoste, siku ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alitimiza ahadi yake ya kumtuma Roho Mtakatifu kati ya mitume wake, kati ya wafuasi wake. Na katika masomo yetu ya leo tumeona jinsi Roho Mtakatifu anavyofanya kazi kati ya watu, jinsi Roho Mtakatifu anavyowaunganisha wafuasi wa Kristo, jinsi Roho Mtakatifu anavyowasaidia wafuasi wa Kristo kumtangaza Kristo. Katika somo la kwanza tumesikia siku ya Pentekoste, mitume walipokuwa wamekusanyika, mitume hao ambao waliahidiwa Roho Mtakatifu walivyojazwa Roho Mtakatifu na wakaanza kuongea lugha za watu wengine. Na tumesikia lugha hizo walizokuwa wakiziongea ni za watu wa mataifa mengine tofauti na wao ambao ni Wagalilaya. Tumewasikia watu maeneo mengi, Mesopotamia, Wamedi, lakini tumesikia hata pande za Misri na Libya, nchi hizo ambazo ziko katika eneo letu la bara la Afrika. Lakini katika yote hayo, lugha hizo ambazo hao watu wa mataifa mbalimbali walisikia kutoka kwa mitume, iliwashangaza kwamba waliokuwa wakiwasikia ni Wagalilaya, lakini kwamba wanaongea kwa lugha yao watu wa mataifa hayo. Na hivyo mwishoni kabisa tukasikia kwamba tumewasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Na hivyo kama nilivyosema katika utangulizi wa misa kwamba kazi ya Roho Mtakatifu kati yetu ina makusudi yake, ina malengo yake. Na hivyo tunapopewa mapaji ya Roho Mtakatifu tunapewa kwa kusudi maalum. Na hao mitume na hao wafuasi wa kwanza walipoongea lugha hizo, walitumia lugha hizo kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa watu wa mataifa mengine, ili watu waweze kuona na kutambua matendo makuu ya Mungu. Kwa hivyo matendo makuu yalitangazwa kwamba kwa lugha hizo mbalimbali watu wote walisikia yale matendo makuu ya Mungu ambayo walitamani kuyasikia. Na hivyo Roho Mtakatifu anapofanya kazi yetu, kazi kubwa ambayo tunatakiwa kuitambua ni kwamba Roho huyo anatufanya sisi tuweze kutangaza matendo makuu ya Mungu. Mtume Paulo katika somo la pili, waraka kwa Korinto, waraka wa kwanza kwa Korinto, anaeleza jinsi Roho Mtakatifu anavyofanya kazi kati ya watu. Anafananisha kazi hizo za Roho Mtakatifu kama utendaji wa viungo katika mwili, kwamba kuna tofauti nyingi kati ya viungo na utendaji tofauti katika viungo vya mwili moja, lakini hakuna kiungo ambacho kinapaswa kujitambua kuwa bora kuliko kingine. Na hivyo Mtume Paulo anapowaandikia Wakorinto na kuwaeleza na kuwasisitizia hilo, alitambua kwamba kati yao yalianza kujitokeza makundi ya watu ambao walidhani kazi wanayoifanya ilikuwa bora kuliko ya watu wengine, kwamba yale mapaji waliojaliwa na Roho Mtakatifu yalikuwa bora kuliko watu wengine. Na hivyo kwa sababu hiyo yeye anawasisitizia kwamba mapaji hayo, kazi hizo na karama hizo anazowapa Roho Mtakatifu ziwe kwa ajili ya kufaana, ziwe kwa ajili ya kujenga mwili mmoja, yani kanisa. Na hivyo kila mmoja amepewa mapaji tofauti ili kwa mchango wake kwa mapaji hayo na karama zake hizo alizo nazo aweze kuzileta kati ya watu, aweze kuzitumia kwa ajili ya kufaidia wengine, isiwe kwa ajili ya faida yake binafsi. Na hivyo Mtume Paulo anaposema hivyo, na sisi kama wafuasi wake tunapaswa kutambua kwamba bado Roho Mtakatifu anaendelea kutujalia mapaji, anaendelea kutujalia karama mbalimbali katika maisha yetu, kila mmoja wetu kwa nafasi yake, kwa namna yake. Na hiyo kila mmoja anapaswa kutambua kwamba hicho alichojaliwa na Roho Mtakatifu ndio bora na ndio anayepaswa kuitumia kwa ajili ya kuifaidia kanisa, kwa ajili ya kuwafaidia wengine. Mtu asije akatamani karama za mwenzake akadhani hizo ndizo bora kuliko hizo alizopewa, kwa Kwa sababu Roho Mtakatifu alipokujalia, Mungu alipokujalia karama hizo, anakutaka wewe utumie karama hizo, na huyo mwingine aliyepewa tofauti na wewe vile vile azitumie karama hizo. Kama wewe umepewa karama ya uimbaji, basi uitumie hiyo karama kwa uimbaji. Usije ukatamani kufanya vingine na ukaacha kutumia karama hiyo. Kwamba mwingine pengine amepewa karama ya kufundisha, uwezo wa kufundisha, basi aitumie hiyo na asitamani kufanya nyingine akaiacha hiyo. Hivyo Roho Mtakatifu anapotujalia vipaji, karama hizo, anatutaka tutumie karama hizo kwa ajili ya kufaidiana. Kama ambavyo mwili mmoja una viungo mbalimbali, kama anavyoeleza Paulo kwamba kila kiungo kinafanya kazi kwa ajili ya mwili huo, basi na sisi karama zetu tuzitumie kwa ajili ya kujenga mwili wa fumbo la Kristo, yaani kanisa. Na kila mmoja vile vile atambue kwamba karama hizo azitumie kwa ajili ya kumfaidia mwingine. Na hivyo wakati mwingine hatutambui karama zetu au hatuzitumii karama zetu. Sasa kama hatuzitambui ni kwa sababu vile vile hatujamwomba Roho Mtakatifu atusaidie kutambua karama hizo. Kwa sababu kila tunalotenda katika maisha yetu tunapaswa kumwomba Roho Mtakatifu kwamba kama hili ninalolitenda ndilo ambalo Mungu amenijalia nilitende, kama hili ndilo ambalo Roho Mtakatifu ananiongoza nilitende. Na hivyo tusipoweza kutambua, wakati mwingine ni kwa sababu vile vile hatujamwomba Roho Mtakatifu atujalie kutambua karama hizo. Lakini wakati mwingine tunaweza tukawa tunamwomba Roho Mtakatifu atujalie karama fulani badala ya kutumia zile tulizo nazo, au badala ya kumwomba Roho Mtakatifu atujalie au atufanye tutambue karama alizotujalia. Inawezekana tunamwomba Roho Mtakatifu atujalie karama fulani na kuzitaja. Na hivyo wakati huo tunapoomba kuzifanyia kazi au kujaliwa karama hizo ambazo hatuna, lakini bila kumwomba Roho Mtakatifu atujalie tutambue karama zetu, tunaweza tukawa tunakosea, na hivyo mwisho wa siku tunaweza tukawa tunafanya sio lile ambalo Roho Mtakatifu ametujalia tulitende. Lakini vile vile karama hizo tunapojaliwa na Roho Mtakatifu, basi tuzichochee kwa maana ya kuzitumia na kuzifanyia kazi. Kwa sababu ukijaliwa na Roho Mtakatifu karama fulani, haitoshi tu kwamba unayo na bila kuitumia, na vile vile utaitumia kila siku, na hivyo karama hiyo unaendelea kuikuza, karama hiyo unaendelea kuifanya iweze kuonekana na kuweza kuwafaa watu wengine. Tumwombe Roho Mtakatifu atusaidie tutambue karama hizo, na hivyo vile vile hata wakati watu wengine wanaweza wakatusaidia kutambua karama zetu, kwa sababu wakati mwingine tunavyo vitu ambavyo tayari tumejaliwa na Roho Mtakatifu, sisi wenyewe hatutambui karama hizo au hatutambui vipaji hivyo ambavyo tumejaliwa na Roho Mtakatifu. Lakini hata wale wengine ambao wametambua kwamba tunazo karama ambazo tumejaliwa na Roho Mtakatifu, na wanapotuambia wewe una karama hii, basi uweze kutambua kwamba hata huyo pengine ameongozwa na Roho Mtakatifu kutambua kwamba hiyo ndio karama yako na hiyo ndio karama uliyojaliwa na Roho Mtakatifu. Katika maisha yetu mara nyingi ni vigumu kutambua hayo, mara nyingi ni vigumu kujitambua sisi wenyewe. Lakini kwa msaada wa Roho Mtakatifu na kwa msaada wa watu wengine tunaweza tukajitambua, tunaweza kutambua karama hizo za Roho Mtakatifu. Kuna mzee mmoja wakati fulani nilisoma mahali, alikuwa mwombaji. Yeye siku zote alikuwa akitembea na bakuli lake akiombaomba. Lakini wakati huo akifanya hayo, basi kulikuwa na kijana wake ambaye alikuwa akiandamana naye, alikuwa akimsaidia katika kuombaomba. Lakini wakati alipofikia kifo, alipoona sasa anakufa, akamwambia, kijana wangu, mimi sina chochote cha kukuachia. Nitakuachia hili begi langu na hili bakuli langu nitakuachia. Basi alipoachiwa bakuli hilo, na yeye akalitumia bakuli hilo sasa. Lakini wakati alipokuwa akiombaomba na kutumia lile bakuli, basi alikuwa anapita mtu mmoja, na alipokuwa anamdondoshea fedha kwenye bakuli hilo, akamwambia, kijana, wewe unaombaomba kwa sababu huna chochote. Mbona bakuli hili ni la thamani? Bakuli hili limetengenezwa kwa dhahabu. Bakuli hili ukienda kuliuza utapata fedha za kutosha. Kaliuze bakuli hili, wewe ni tajiri, wewe sio maskini. Kwa hivyo katika kanisa inawezekana tukajiona maskini, inawezekana tukajiona kwamba hatuna chochote, lakini ni kwa sababu hatutumii karama tulizojaliwa na Roho Mtakatifu. Hatutaki kutambua karama tulizo Nazo katika kanisa, kati ya waumini. Na hivyo tutambue karama zetu, tutambue karama za wenzetu ili tuzitumie kujenga kanisa. Tusibaki kudhani kwamba hatuna chochote, tusidhani kwamba Mungu hajatujalia chochote. Kwa kufanya hivyo tunakuwa tunamhuzunisha Roho Mtakatifu, tunamfanya Roho Mtakatifu ambaye anafanya kazi yetu, anayetujalia karama hizo, atuone kwamba hatutumii karama hizo anazotujalia, hatutumii karama hizo kwa ajili ya faida ya wengine, kwa ajili ya kulijenga kanisa. Tumsifu Yesu Kristo.